Akizungumza wakati wa kutangaza ratiba hiyo, katibu mkuu wa TFF Angetile Osiah amesema ligi hiyo itatanguliwa na mchezo wa ngao ya jamii baina ya mabingwa watetezi Yanga dhidi ya washindi wa pili Azam FC utakaochezwa Agosti 17 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo mzunguko wa kwanza wa ligi hiyo unatarajia kufikia tamati Novemba 3, wakati mzunguko wa pili utamalizika Aprili 27 mwakani. Mechi za kufungua pazia la ligi hiyo zinatarajia kuzikutanisha Yanga dhidi ya Ashanti United katika uwanja wa Taifa, Simba itakuwa mgeni wa Rhino Rangers katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, Mtibwa Sugar na Azam katika uwanja wa Manungu Morogoro, JKT Oljoro na Coastal Union katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, Mgambo Shooting itakuwa mwenyeji wa JKT Ruvu katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, Mbeya City na Kagera Sugar katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, wakati Ruvu Shooting itaikaribisha Tanzania Prisons katika uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani.
Viwanja almost vyote isipokuwa uwanja wa Taifa na uwanja wa Azam Complex vinatakiwa vifanyiwe marekebisho. Uwanja wa Majimaji Songea unatakiwa ufanyiwe marekebisho. Almost viwanja vyote vina matatizo ya pitch, isipokuwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha kidogo wamefanya marekebisho kwenye sehemu ya kuchezea, lakini uwanja wa Kaitaba ndio kwenye hali mbaya sana sana. Tunaomba wamiliki wa uwanja wafanye kila jitihada kuhakikisha uwanja ule unafanyiwa kazi.
Aidha, mkurugenzi wa mashindano wa TFF Saad Kawemba amezitaka klabu zote kuwa makini katika suala la usajili kwa kufuata ratiba na taratibu zote katika kusajili ama kusitisha mikataba ya wachezaji wake, kwa kuwa msimu huu shirikisho hilo limejipanga vilivyo kuhakikisha kuwa sheria na kanuni zinatekelezwa kikamilifu.
Kabla ya ligi kuanza, tutakuwa na vipindi viwili vya usajili, kwamba ikifika tarehe 3 mwezi Agosti, klabu zote zinatakiwa zimewasilisha majina yasiyopungua 24 ya timu A na majina yasiyopungua 16 ya timu ya pili. Kamati itakaa chini, itapitia ule usajili. Tunaanza ligi tarehe 17, unacheza Community Shield, tarehe 24 unaanza ligi, lakini tarehe 12 dirisha itafunguliwa tena.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.